Kweli tulikuwa tumezunguka zunguka na mwisho tumelipwa, ndo kama hivi unavyotuona tumejenga tayari, bado kuhamia. Kuna nyumba nyingine nimepanga. Kweli imetusaidia mpaka kufikia hapo, maanake ilikuwa nyumba ya mwanzo na saizi ina utofauti. Saizi ndo yenye ubora.
Ina ubora.
Kwa mimi kidogo umenisaidia, umeniinua kidogo. Manake kama biashara ndo hivyo tena, huwa inanunuliwa.
Si tuko hapa muda mrefu, yani ni wazaliwa wa hapa. Ulichukuliwa lakini tukawa tumelipa kama kuwezeka nyumba. Yaani hiyo hela kwa sababu hapa ni sehemu ya familia. Yaani tukawaita wote tuna familia, tukaanza kuwagawanyisha hela, kila mtu akapata kidogo kidogo.
Aha.
Hii stendi ina faida kwetu. Mbele itakuwa na faida zaidi ya hapa. Kama yani hapa yani itakuwa karibu, yani karibu sana na nani na mazingira ya stendi, tukitaka kusafiri tunateremka pale. Mengine tena kama tuna biashara tunaweza kupeleka pale.
Nimezaliwa tarehe 20 mwezi wa 7 1946, mpaka sasa nina miaka 72. Hapa toka 78. Sehemu iliyopata mimi nilipata fidia.
Ulipata fidia shilingi ngapi?
Ni kama 810,433. Hii pamoja na familia, kwanza familia nimewagawia, wengine wako Dar es Salaam, iliyobaki nimetengeneza, nimefanya nyaya za umeme jengo lile na jengo hili, bado kuingiza tu umeme na hii yeah.
Nyumba hii hapa na hii unayekaa.
Zungumza kweli, hiyo hela sikufanyia biashara kwa sababu mimi na familia ambao wananitegemea mimi, na kwa sababu ilikuwa ni eneo wahusika na familia vile vile, ilibidi vile vile tuonane, tugawane. Mtu kama mimi una faida kwa sasa, hata baadaye, hata kama sitafika muda huo. Watu wengi tunaonana ambao hatukujawahi kuonana, na vile vile tunafanya undugu na wengine tunasaidiwa na hao waliofika, kwanza kwa mawazo, ushauri sana pale wanaopeleka biashara pale wanafanya biashara, soko limeongezeka. Tutafurahi kwamba sisi tuliokuwa hapa jirani na stendi yetu iko jirani, usafiri utakuwa rahisi.
Tulilipwa fidia kipande cha ardhi ambapo na mazao ndani yake, tulipata milioni 1. Imenisaidia kukarabati kibanda cha kuku. Sasa hivi faida tunayo kwa sababu nalima mboga bustani, nikipeleka pale kwa wale wanaouza pale, wanayekula chakula pale wananunua, kwa hiyo najipatia mahitaji ya kila siku. Na upandaji wa viwanja umepanda kidogo tofauti na miaka ya nyuma tulivyokuwa tunauza.
Hapa na miaka karibu 5.
5.
Hapa hela iliyotoka hapa ni milioni 1. Mimi niko makini kabisa kwa sababu biashara zinafanyika hapa. Mimi mwenyewe nimefanya biashara hapa, mboga ya shilingi 100 100. Hayo wanapata. Huu mradi ni wa muhimu kubaki hapa.
Wa muhimu sana.
Wa muhimu sana mimi ninapoangalia. Lakini mimi ni mbena kutoka Iringa kule. Mimi naangalia kwamba hapa mtazamo wa hapa, ila si kwa wenzetu wa Angoni hapa mtazamo wao bado mfupi. Ila kwa mimi naangalia kwa muhimu, unapata faida.
Wa muhimu sana.
Tulilipwa fidia milioni 10, tumejenga baada ya kupata fidia. Kwa sababu wakati najenga mimi mwanzo